Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, basi leo ikiwa siku ya Jumamosi, yo jana ilikuwa siku ya Mei mosi, leo ni siku ya Jumamosi Mei tarehe 2 mwaka 2020.
Okay, naam, basi leo ikiwa siku ya Jumamosi yo, jana ilikuwa ni siku ya Mei Mosi, leo ni siku ya Jumamosi na ya Mei tarehe 2 mwaka 2020.
Mpenzi mtazamaji
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, na kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania.
basi tunafungua dimba hilo Mwanaspoti kurasa za mbele natujuza kwamba Madrid Barca zavamia la Sancho.
Basi tunafungua dimba na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti huko michezoni kunasemaje? Kurasa za mbele natujuza kwamba Madrid Barca zavamia dili la Sancho.
Okay, kocha afichua kisa kizima ajibu kusotea benchi.
Okay, kocha afichua kisa kizima ajibu kusotea benchi.
Yanga yafanya balaa Kongo, winga SAC Vita aitoa Simba, asisitiza kituo ni Jangwani.
Yanga yafanya balaa Kongo, winga SAC Vita aitoa Simba, asisitiza kituo ni Jangwani.
Mambo mazito bado huko EPL.
Naam, mambo mazito bado huko EPL.
Simba wataka kombe lao.
Naam, mastreka wapo. Simba wataka kombe lao TFF.
Gazeti la Mwanaspoti kurasa za nyuma panatujuza kwamba kubwa kuliko full Joshua vita ya mwaka.
Naam, gazeti la Mwanaspoti kurasa za nyuma panatujuza kwamba kubwa kuliko full Joshua vita vya mwaka. Naam, hao
Masumbwa Johnson Joshua
wana masumbwi hao. Johnson Joshua hapa kwa na Tyson Full.
huyo anasema kwamba gazeti la Habari Leo,
Okay. Huyo unasema kwamba gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, kurasa za mbele hapa tukilitazama inatujuza kwamba JPM msitumie corona kunyanyasa watumishi.
kwamba JPM msitumie korona kunyanyasa watumishi. Na
Naam, JPM huyo.
serikali yaja na unafuu wa kodi.
Serikali yaja na unafuu wa kodi.
Mahiga kilio kila kona.
Aha. Mahiga ni kilio kila kona.
Yapo
Habari picha yapo na Benjamin ikiwa hapa na rais wa nyuma Kikwete hapo akiaga akiweza kuaga mwili hapo.
gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma panatujuza kwamba Yanga yaongezwa
Na gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba Yanga yaongezwa kodi na kocha Stars awavaa mawakara.
kodi. Kocha Stars awavaa mawakala. Kwamba Dr. Reginald Mengi his Legends live on.
Gazeti la Nipashe hapa kurasa za mbele inatujuza kwamba Dr. Reginald Mengi his regents lives on.
Pendeza JPM, corona isiwe sababu wafanyakazi kunyanyaswa,
Na napendeza. JPM corona isiwe sababu wafanyakazi kunyanyaswa, asisitiza atasimamia maslahi yao, agusia balaa
atasimamia maslahi yao, agusia bara bara ba la corona hilo.
hilo ba la corona hilo.
Wabunge Chadema wakimbia bungeni, Rais Magufuli mabalozi wamlilia Waziri Mahiga.
Okay, wabunge Chadema wakimbia bungeni, Rais Magufuli mabarozi wamlilia Waziri Mahiga.
Sasa gazeti la Nipashe linatujuza kwamba Dr.
Na hayati huyo buriani kwa sasa.
Reginald Mengi mwasisi wa klabu kujiendesha kisiasa, Yanga yakubali kuyafanyia kazi ikiwa imepita miaka 26 huku watani zao Simba tayari wameanza.
Gazeti la Nipashe upande wa michezo hapa inajuza kwamba Dr. Reginald Mengi mwasisi wa klabu kujiendesha kisasa, Yanga yakubali kuyafanyia kazi ikiwa imepita miaka 26 huku watani zao Simba tayari wameanza.
Twende gazeti la Mwananchi kurasa za mbele kwenye habari kwamba ndoto ya Jaji Agustino Ramadhani
Naam, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele kwenye habari hapa anasema kwamba ndoto ya Jaji Agustino Ramadhani yatimia kipindi cha COVID-19.
COVID-19. Okay. Bado tuko na gazeti la Mwananchi kurasa za mbele nasema kwamba wamlilia Mahiga 1945 mpaka 2020.
Okay, bado tuko na gazeti la Mwananchi kurasa za mbele anasema kwamba wamlilia Mahiga 1945 mpaka 2020.
Dr. Mahiga amefariki akiwa katika makazi yake Dodoma.
Dr. Mahiga amefariki akiwa katika makazi yake Dodoma.
Wabunge wa Chadema wakimbia korona bungeni,
Okay, wabunge wa Chadema wakimbia corona bungeni,
wajikarantini Dodoma. Okay, wajikarantini wako wao.
wajikarantini Dodoma. Okay, wajikarantini wako wao, wameenda kujikarantini, nao inapendeza.
Hizi ndizo sababu kutofuta kuu.
Hizi ndizo sababu kutofuta ligi kuu.
Hilo Mwananchi kurasa za nyuma pale michezo na burudani hapo.
Hilo Mwananchi kurasa za nyuma hapo na michezo na burudani hapo.
Msuva sadaka juhudi zimefikisha Moroko.
Msuva sadaka juhudi zimefikisha Moroko.
Zimenifikisha Moroko. Msuva.
Zimenifikisha Moroko.
Gazeti la Tanzania, fikra ya kinifu Mtanzania, fikra ya kinifu siku ya Jumamosi kwamba dunia ya mlilia Balozi Mahiga, Rais Magufuli, Umoja wa Mataifa, mabalozi za Canada, Sweden, Ufaransa na China wasikitishwa na kifo chake.
Huyo ni Msuva yo. Naam. Gazeti la Tanzania, fikra ya kinifu Mtanzania, fikra ya kinifu siku ya Jumamosi kurasa za mbele natujuza kwamba dunia ya mlilia Balozi Mahiga, Rais Magufuli, Umoja wa Mataifa, mabalozi barozi za Canada, Sweden, Ufaransa, China wasikitishwa na kifo chake.
Wapinzani wamsifu kwa wema kutojiwekeza, wasema alikuwa tofauti na wengine.
Wapinzani wa msifu kwa wema kutojiwekeza, wasema alikuwa tofauti na wengine.
Habari ukurasa wa tatu. Magufuli, wafanyakazi pigeni kazi, msitishwe na korona.
Utapata katika ukurasa wa 3. Magufuli, wafanyakazi pigeni kazi, msitishwe na corona.
Wabunge Chadema wajiweka karantini siku 14.
Okay, wabunge Chadema wajiweka karantini siku 14.
Gazeti la Tanzania ilo upande wa michezo na burudani wanatujuza kwamba ligi kuu Ureno kuendelea miezi 30, 3-2 za Simba bado
Okay, gazeti la Tanzania ilo upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba ligi kuu Ureno kuendelea miezi 30, 3-2 za Simba bado
za Yanga kuepuka usajili wa
za muanzisha Sure Boy. Yanga kuepuka usajili wa Mbwembwe.
Gazeti la Jamvi la Habari.
Okay, mambo usajili hayo.
Jamvi la Habari serikali yakemea televisheni Kenya kupotosha kuhusu corona.
Twende gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa za mbele hapa inajuza kwamba serikali yakemea televisheni Kenya kupotosha kuhusu corona.
Serikali yo msitumie salamu za Mei Mosi, msitumie corona kigezo kuwanyanyasa wafanyakazi.
Serikali yo, msitumie salamu za Mei Mosi yo, msitumie corona kigezo kuwanyanyasa wafanyakazi.
JPM sema kwamba yeye anawatakia wafanyakazi wote wa serikali ya umma na binafsi maadhimisho mema ya Mei Mosi katika siku hii adhimu, anawasisitiza kufanya kazi kwa bidii na weledi na uzalendo kwa manufaa ya
Ujumbe wa JPM nasema kwamba yeye anawatakia wafanyakazi wote wa serikali ya umma na binafsi maadhimisho mema ya Mei Mosi katika siku hii adhimu, anawasisitiza kufanya kazi kwa bidii na weledi na uzalendo kwa manufaa ya taifa.
Rais. Gazeti la Jamvi la Habari kurasa za nyuma inatujuza kwamba Yanga
Okay, asante Rais. Gazeti la Jamvi la Habari kwa sasa nyuma panajuza kwamba Yanga ya mkana Juuko
ya mkana Juuko Morishdi na Albunus awataka wanachama watulie
Morishdi na Albunus awataka wanachama watulie,
wadhamiria kuunda kikosi imara cha kushindana cha kushinda
wadhamiria kuunda kikosi imara cha kushinda mataji msimu ujayo.
Gazeti la Uhuru hapa tukitazama kurasa za mbele inatujuza kwamba mshtuko kifo cha Balozi
Okay, gazeti la Uhuru hapa tukitazama kwa sasa mbele tunajuza kwamba mshtuko kifo cha Balozi Mahiga.
JPM azungumzia usimamizi maslahi ya wafanyakazi.
Okay, habari picha hapo. JPM azungumzia usimamizi maslahi ya wafanyakazi.
Gazeti la Uhuru kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba Lady JD kuibuka na staili mpya.
Gazeti la Uhuru kurasa za nyuma hapa inajuza kwamba Lady Jaydee kuibuka na staili mpya.
Lady JD kuibuka na staili mpya kwamba leo ni siku ya tatu kutumia kikombe kimoja cha maji ya moto na limao, mchana tango moja zima
Lady JD kuibuka na staili mpya kwamba leo ni siku ya tatu kutumia kikombe kimoja cha maji ya moto na limao, mchana tango moja zima na
na kula yogurt tupu.
kula na yogurt tupu.
Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba kwenye habari, ASAS yakabidhi mtambo wa kutakasa mwili.
Aha, mwanadada huyo katika kujiprotect. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba kwenye habari, Asas yakabidhi mtambo wa kutakasa mwili.
ASAS yo. Okay, kwenye habari bado tuko wanasema waziri aendesha kikao na mtoto mgongoni.
Asas yo. Okay, kwenye habari bado tuko amesema waziri aendesha kikao na mtoto mgongoni.
Kwenye michezo, Mbwana Samatta awapongeza madaktari wa corona.
Kwenye michezo, Mbwana Samatta awapongeza madaktari wauguzi wa korona.
Pendeza. Hapa bado tuko kurasa za mbele, Tanzania Daima, sauti ya watu inatujuza kwamba Chadema yaweka wabunge wake karantini.
Inapendeza. Hapa bado tuko kurasa za mbele, Tanzania Daima, sauti ya watu, anatujuza kwamba Chadema yaweka wabunge wake karantini.
Mbowe atoa ushauri mwingine mzito kwa Spika Ndugai.
Mbowe atoa ushauri mwingine mzito kwa Spika Ndugai.
Na hapa habari picha hapa inatujuza kwamba nenda Balozi Mahinga ni pigo lingine kubwa kwa JPM, wabunge wamlilia taasisi za kimataifa, mabalozi watuma salamu zao.
Naam. Hapa habari picha hapa inatujuza kwamba nenda Balozi Mahinga ni pigo lingine kubwa kwa taifa. JPM wabunge wamlilia taasisi za kimataifa, mabalozi watuma salamu zao.
Katika ukurasa wa 5. Hapa anasema kwamba mahakama kuandaa utaratibu kumuaga Jaji Ramadhani.
Taarifa utaipata katika ukurasa wa 5. Hapa anasema kwamba mahakama kuandaa utaratibu kumuaga Jaji Ramadhani.
Sugu ashangazwa virusi vya korona kuchukuliwa
Okay, Sugu ashangazwa virusi vya korona kuchukuliwa kawaida.
Virusi vya korona kuchukuliwa kawaida.
Sugu yo ashangazwa virusi vya korona kuchukuliwa kawaida.
Babu miaka 70 matatani kwa kuiba mke wa mtu.
Babu miaka 70 matatani kwa kuiba mke wa mtu.
Okay, gazeti la Tanzania Daima kwa kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba pigo soka la wanawake, Dr.
Okay, na katika Tanzania Daima pa kurasa za nyuma pande michezo na burudani atujuza kwamba pigo soka la wanawake, Dr.
Tamba afariki dunia. Okay, Samatta saluti kwa madaktari wauguzi wa corona.
Tamba afariki dunia. Okay, Samatta saruti kwa madaktari wauguzi wa korona. Bwana Samatta amewasifu wakunga wauguzi.
Idi Nado Aiota Simba Sport Club.
Idi Nado Ayota Simba Sport Club.
Na mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Jumamosi kabisa tulivu, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Jumamosi kabisa tulivu, hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuletea siku hii ya leo. Naam, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe.
Okay, kibonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za nje na ndani mwa Tanzania kupitia Ngosha TV, habari za kiuchumi, kisiasa, michezo na burudani.
Okay, kibonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia Ngosha TV, habari za kiuchumi, kisiasa, michezo na burudani.
Habari zote utazipata hapa hapa. Na kwa hiyo kazi yako tu wewe ni kuweza kuwa kuniweza hapo uweze kunifuatilia kupata habari zote kwa siku njema, kuwajuzeni
Habari zote utazipata hapa hapa. Naam, kwa hiyo kazi yako tu wewe ni kuweza kunibonyeza hapo uweze kunifuatilia uweze kupata habari zote hizi kiundani zaidi na kifasaha. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania, bila kusahau kuchukua tahadhari juu ya ili gonjwa la corona COVID-19 imekuwa ni tishio, na bila kusahau hizi mvua zinazoonyesha hapa na pale, wakazi wa mabondeni basi kuweza kuchukua tahadhari mapema kutoka maeneo kama hayo kutoka sehemu zingine ni kuweza kuipisha hii mvua.
kuchukua tahadhari bila kusahau wale wakazi wa mabondeni, basi kuweza kuchukua tahadhari kutoka maeneo kama hayo kwenda sehemu zingine kuweza kuipisha hii mvua. Na basi mimi sina mengi ya kupotezeni muda wenu, nawatakieni asubuhi njema kabisa iliyotulia na tulivu mwanana, siku ya Jumamosi.
Na basi mimi sina mengi kuweza kupotezeni muda wenu, nawatakieni asubuhi njema kabisa iliyotulia na tulivu mwanana, siku ya Jumamosi hii basi.
Basi nawatakieni kazi njema.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.